Mengine atakayofuata kule mbele ni utekelezaji tu. Kwa hiyo msingi umeshajengwa.
Ndio. Sawa.
Ahadi ya tatu ilikuwa ni masuala ya kuendeleza miradi tuliyokuta ya wenzetu na sisi kuanza mipya.
Ndio.
Sasa pale kwenye miradi ambayo tulikuta mkubwa ilikuwa ni ule wa kujaribu kujaza kifusi uwanja Kaunda, kutoka kule bondeni uje pale juu. Kwa hiyo tumeendelea na kazi ile, sasa hivi nafikiri tuko karibu 90%. Kwa hiyo ukikamilika, tuna imani kwa eneo ambalo tumelipata tutapata uwanja mkubwa mmoja na pengine na wa pili kwa ajili ya timu za vijana.
Okay.
Kwa hiyo lengo letu ni kwamba tukamilishe hilo zoezi na tujenge ili Yanga alikuwa amezoea miaka yote na eneo lao la klabu kwamba niseme kwenda kupumzikia na kuangalia mazoezi na mechi, turudishe ile uhalisia. Kwa bahati nzuri tu ni klabu ambayo iko jirani katikati ya mji. Kwa hiyo kuwa na huduma ile ya uwanja ni jambo la msingi. Ndio maana kuta jioni watu wanajaa klabuni kwa sababu ni eneo ambalo walishalizoea. Lakini eneo jingine ambalo kuhusiana na lile jengo ni masuala ya ukarabati.
Naam.
Jengo lilijengwa na waasisi wetu vizuri, kwenye vyumba pale viko 30, lakini hali yake ilishakuwa ni mbaya. Kwa hiyo kamati yetu ya ujenzi ilifanya usanifu na kufanya makadirio, tumeanza ukarabati vile vyumba ambavyo angalau vifikie hadhi ya hoteli nyota 3.
Naam.
Kwa tunakwenda kule kwa sababu mmoja ya maeneo ambayo ni gharama sana kuendesha timu ni masuala ya kambi. Sasa hivi timu ina maana kama zile timu tatu hata kama ya wakubwa baadaye wanaweza kukaa pale. Kwa hiyo eneo jingine ambalo tumeendeleza pale jipya ilikuwa ni kuanzisha jarida la Yanga.
Naam.
Hiyo ni hatua, na eneo jingine kwa ni kufungua duka pale klabuni, nayo ni hatua. Na eneo pale makao makuu sasa hivi tunaelekea tu kwa hatua za mwisho ya kuzalisha gazeti la michezo ya kila wiki. Hiyo itakuwa ni habari mpya kwa Yanga.
Okay. Kitu kipya kabisa hicho.
Ni kitu kipya kabisa. Lakini pia tumeweza kuenda kwenye mitandao. Tuko kwenye Instagram, tuko kwenye Facebook, tunafanya vizuri.
Mnafanya vizuri. Naam.
Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yapo, lakini eneo jingine ni eneo la Kigamboni. Baada ya kupewa ule uwanja tumemaliza michoro na mkandarasi ameshapatikana, yatangazwa, lakini tuko tayari kuanza kazi ya ujenzi kule Kigamboni ambako na kwenyewe tutakuwa na viwanja viwili, tutakuwa na jengo la ghorofa 4, tutakuwa na jukwaa upande mmoja na tutakuwa na michezo mingine mle ndani.
Dokta, tutakuja kuzungumza kuhusiana na hili la Kigamboni.
Sawa sawa.
Ulizungumza namna ambavyo vipaumbele vyako wakati unawania nafasi ya uwenyekiti, asilimia kubwa inaonekana vinakwenda sawa sawa.
Yes.
Kwenye hili la kuleta ama kupeleka timu kwa wananchi na kuwa kitu kimoja, naona limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, hasa hasa katika mwaka huu mmoja wa sasa.
Yeah. Yeah.
Timu imeonekana kuwa kitu kimoja, uongozi na wananchi, mashabiki wenyewe wanaonekana mnakwenda sambamba. Tugusie swala la utawala bora, unaona umefanikiwa kwa kiasi gani ama asilimia ngapi utawala bora ndani ya Yanga unakwenda sawa?
Hiyo ni ahadi ya 4, swala la utawala bora, kwa sababu huwezi kuendesha taasisi kama hili bila kuwa na utawala bora.
Naam.
Maana yake ni kwamba lazima tufate misingi yote inayoendana na utawala bora. Eneo mojawapo ni kwenye ajira. Ni kwamba ajira lazima zitangazwe na sifa zote zitakuwa ziwepo na wapitie kwenye utaratibu maalum. Manunuzi ni eneo ambalo pia tumelisimamia, na ni kwamba wanaoleta kwa mfano kuchapisha jezi na vitu vingine, matumizi ya nembo yale, swala la manunuzi ya mtoa huduma pale yamekwenda kwa uwazi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua kubwa, na nadhani kunapokuwa na utawala bora hata watu kuja kusaidia timu wanakuja, kwa sababu wana imani kwamba chochote ambacho anasaidia klabu kuna manufaa. Na la mwisho ilikuwa ni ujenzi wa timu ambazo ni shindani, ambao tumelifanya mwaka jana.
Naam.
Kama nakumbuka tulikuwa wa pili, ndio mwaka huu tunategemea tutachukua nafasi hiyo. Lakini kwa timu za vijana kwanza kwenye FA tulikuwa hatujawahi kuingia finali kwa miaka mitatu minne, ni mara ya kwanza.
Naam.
Kwa hiyo nayo ni hatua. Kwenye timu ya Yanga Princess mwaka jana ilikuwa timu ya 8 kwenye msimamo, safari imekuwa ya pili kwa kuzuliwa pointi moja na Simba.
Ya. Ya pili. Na Simba Queens.
Na timu zote vijana under 20 waliingia finali na tulipoteza kwa goli 2-1 na Mtibwa. Kwa zote zile ni hatua. Timu yetu under 17 nayo inaendelea na mechi za ligi.
Okay.
Yeah.
Kwa kauli moja, pengine kwa msimu huu 2021 Yanga imefanikiwa, iko ndani ya malengo yake bado?
Tuko ndani ya malengo. Unajua malengo ni moja, ukifikia kwenye statistics, kwenye hesabu, ukifikia zaidi ya 80% ya malengo yako umefanikiwa.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo imefikia zaidi ya 80%.
Tumefikia.
Okay.
Yes.
Robert, una cha kuchagiza?
Yeah, of course nimemsikiliza mwenyekiti vizuri. Amezungumza vitu vingi sana na mipango yake, sera yake ambayo alikuwa nayo kuelekea kwenye uchaguzi na akapita tena, alishinda kwa kishindo sana.
Naam.
Labda hatujawahi kupata nafasi ya kumpongeza, lazima tumpongeze hapa. Uzuri unajua, kwa wale wasiofahamu, Mshindo Msolla ni mwalimu pia,
Nashukuru sana.
Da.
kocha ambaye alifundisha timu za taifa Tanzania, na amekuja sasa anasimama kwenye eneo la utawala. Kwa hiyo anafahamu, alishawahi kuongozwa kama mwalimu na uongozi, sasa anasimama kama kiongozi pia. Kwa hiyo anajua namna ya kuongoza mpira, kwa hiyo tumpongeze kwenye hilo. Mimi mwenyekiti, nina sehemu moja umezungumzia kwenye masuala ya uwanja. Kumbukumbu zangu kwa mtangulizi wako Yusuf Mahbub Manji, kipindi kile alijaribu kujenga uwanja pale wa Kaunda, lakini ilishindikana kwa mazingira, wakasema kwamba haiwezekani kujenga uwanja mkubwa pale. Uwanja mnaotaka kujenga nyie Yanga ni uwanja wa namna gani? Wa mazoezi ama ni stadium kubwa ambayo itakuwa inaweza kuingiza pia mashabiki na mechi zenu zote kuchezeka pale?
Mpango unazungumzia Kaunda. Mpango wa Kaunda ni kwamba michoro, unajua michoro ya Kaunda ilikuwepo miaka mingi, ipo pale. Kuna baadhi ya wajumbe wa kamati ya miundombinu ya ujenzi ndio waliochora michoro, ipo. Kwa hiyo michoro ipo na ilishapitishwa kutoka Katule. Sasa ni swala la kujipanga na kuweza kuuicha ule uwanja. Kwa hiyo hiyo ipo na hatujapata kizuizi chochote kile. Kwa hiyo mpango ulikuwepo, ilisimama, lakini sasa hivi nafikiri tunaelekea kule.
Kwa hiyo ile iliyokuwa inazungumzwa kwamba mamlaka ya mazingira nchini ilizuia kutokana na lile eneo kujaa sana maji, ilikuwa ni story tu za kuzungumzwa, hazikuwa na za rasmi kutoka serikalini.
Sisi hatujapata taarifa rasmi, lakini pia kama naangalia hali ya Kaunda ya wakati ule na kama ulijua Yanga zamani ilikuwa kutoka kule juu kwenda pale kwenye uwanja ilikuwa unashuka mashimoni.
Okay. Yeah. Yes.
Leo sasa level ya kifusi pale Kaunda iko sawa na jengo. Kwa hiyo hata kitokea mafuriko namna gani, nadhani kuna mita karibu 10 ziko juu, haitawezekana. Lakini pia angalia kinachofanyika sasa pale Jangwani, mifereji mikubwa imezibuliwa. Kwa hiyo mimi na imani mafuriko tena kama hayapo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mnatarajia kwa kipindi gani mnaweza mkatumia kwenye kukamilisha ujenzi wa ule uwanja?
Kwa plani ya sasa hivi pale nataka tuanzie tu kwanza kama yale sehemu ya msingi ya mazoezi ya timu zetu.
Okay.
Lakini nguvu inaanzia kwenda wapi? Kwenda kule.
Na.
Hapo ni eneo muhimu kama nilivyosema. Tukiweza kutengeneza uwanja ambao unaweza kukidhi mahitaji ya timu zetu za vijana na timu ya Yanga Princess, tutakuwa na faida ya kutoka kwenda kukodi viwanja Law School na sehemu nyingine, lakini pia tutakuwa na mazoezi, na kwa tabia ya wana Yanga tuna imani itakuwa ni eneo kubwa sana la kitega uchumi, kwa sababu kwa kawaida wana Yanga wanaingia hata mazoezini. Kwa hiyo itakuwa ni eneo mojawapo la kusaidia pesa za kuendesha masuala mengine ya klabu.
Naam.
Na tutapanga mechi zile ndogo ndogo pale, watu watajaa, kwa sababu tuna bahati kwamba tuna uwanja, tuna jengo na tuko katikati ya mji. Kwa hiyo ni eneo ambalo lazima lipe kipaumbele.
Sawa sawa.
Juma, kwa faida ya wananchi na mashabiki wa Yanga wanachama, labda tumuulize mwenyekiti, viwanja hivyo wanavyovikodi kwa siku wanatumia kiasi gani cha fedha, kama atakuwa tayari kutueleza lakini.
Hilo nadhani libaki ndani ya klabu, lakini gharama.
Okay.
Maana tutakodi uwanja chuo cha sheria na kule Kinesi, na muda mwingine nakuja Pafaya.
Kwa hiyo viwanja vyenu kujenga ni muhimu zaidi ya kitu chochote kile.
Ni katika hata siku nilifanya press pale klabuni wakati tunazungumzia ukarabati, nilisema kati ya gharama kubwa kuendesha timu moja ni kambi na ni gharama. Kwa hiyo hilo likitokea tumemaliza, basi napunguza gharama zile.
Sawa sawa. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi kwa sasa, hii ni Channel 10 Michezo Live na tuko hapa na Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Wananchi leo ametubariki hapa, tuko naye kwa ajili ya kuyazungumza ya kimichezo. Tutakuwa tunakwenda mbele na kurudi kidogo, mchanyato wa maswali utakwenda hivyo. Tunatamani kufahamu mengi. Umezungumzia na liliwekwa wazi swala la ukarabati wa jengo la pale Jangwani ambapo kulikuwa na ukarabati wa vyumba. Thamani ya chumba kimoja ilikuwa ni shilingi ngapi, Robert?
Milioni
Milioni 6
Sita
650.
kwa chumba kimoja.
kwa chumba kimoja.
Yeah.
Lile zoezi limekwisha kamilika ama kama halijakamilika limefikia hatua gani?
Zoezi halijakamilika sababu kama nilivyosema siku ile, zile jitihada za wanachama wenyewe, lakini tuna vyumba ambavyo vimechukuliwa na baadhi ya wanachama, baadhi ya mikoa, ukarabati unaendelea.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tutaka tuende kwa staili hiyo, lakini baadaye tukipata vyanzo vingine tutakarabati, kwa sababu bado tunaamini kwamba vile ndio stahiki nataka tuweke ile jengo letu vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ukarabati unaendelea kwa nguvu za wananchi wenyewe. Kuna mikoa, kuna watu binafsi, kuna matawi na kuna makundi ya WhatsApp.
Lengo pengine baada ya muda gani viwe vimekwisha kamilika?
Kama tukiweza kufanikiwa mpaka Disemba tu tumemaliza vyumba viko 30. Kuna ukarabati wa vile vyumba 30, kuna ukarabati wa ile eneo la kuogelea, swimming pool kuirudisha, kuna gym kuirudisha kwenye hali yake.
Naam. Okay.
Yeah.
Disemba mwaka huu.
Tunategemea Disemba mwaka huu kama kitu kienda sawa tukamilishe.
Haya, wanayanga pengine mchangamke kwenye hilo kwa wale ambao walitoa ahadi za kwenda kukarabati vyumba pale na mambo mengine Disemba mwaka huu plani ni kwamba pawe pamekwisha kamilika ili mambo mengine yapate kuendelea. Tuna mengi ya kuzungumza leo na Dr. Mshindo. Kwenye uongozi wako Dr. umekumbana na kipi ambacho unaona kuna wakati kilitaka kukukata na kuwa